Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu na channel ya Bio Media, ni official Rose D on the microphone kwenye 1 na 2, mtu pekee ambaye anakufanya unahabarika na unajua nini ambacho kinaendelea kutikisa mitandao ya kijamii, si ndio? Unapatana na mimi mpaka tamati, na leo nakusogezea story ambako mwanadada Mange Kimambi yeye ameamua kutoboa siri mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kumbe bwana kampiga marufuku mwanae asimsaidie baba yake mzee Abdul. Da, mambo ni ya moto kweli kweli. Inakuwa ni update ambayo imewasikitisha wengi sana, hususan wale ambao ni mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ikiwa ni picha pamoja na video ambazo zimekuwa zikisambaa kwa kasi sana mitandaoni. Picha hizo zimeweza kumuonyesha baba mzazi wa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Mzee Abdul, akiwa kwenye interview na Ustaz Juma na Musoma, lakini pia alionekana akidondosha machozi, unaambiwa kwa uchungu. Hii ni mara tu baada ya kuulizwa kuhusiana na mwanaye ambaye ni msanii mkubwa sana tena maarufu tu, mtu mwenye pesa nyingi nchini Tanzania. So Ustaz Juma na Musoma aliweza kuuliza swali kwa Mzee Abdul ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz kwamba ana watoto wangapi? Unaona? Alijibu kwamba ana watoto wanne, Diamond Platnumz akiwemo, na alidai kwamba Diamond ndo mtoto wake wa pili. Wa kwanza ni mtoto wake wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Queen Darleen. Na kwa mujibu wa baba mzazi wa Diamond Platnumz Mzee Abdul, alidai kuwa right now huu ni mwaka wa pili, unaenda watatu, hawajaonana wala kuzungumza na Diamond Platnumz wala kuwasiliana naye. So kiufupi Diamond kampotezea mazima baba yake, ambaye bora kipindi fulani hivi alikuwa anamsaidiaga japo kwa kidogo, lakini sasa hivi ni kama amekata kabisa yani. Alizungumza mzee ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz tena kwa uchungu mkubwa kabisa, and aliweza kudondosha mpaka machozi. And of course mtu mzima kudondosha machozi na kwa sio kitu kidogo. Inaonyesha namna gani anavyoumia na mambo kama hayo. Mashabiki wamemchana makavu kiukweli Diamond kwa kusema kuwa hata kama hakumlea huyo mzee sawa, lakini baba ni baba tu. Bila yeye asingekuwa hapo aliko. Mama hawezi kukuzaa mwenyewe bila baba, si ndio? Na anavolia hivyo mzee anaweza kapata laana Diamond Platnumz. Ana pesa nyingi sawa, lakini anasaidia watu back. Kwa nini anampotezea baba yake? Inaumiza sana. Lakini pia malipo unaambiwa ni hapa hapa duniani. Laana inaweza ikamkuta tu, asidanganywe na hizo pesa. Hizo zimekuwa ni kauli za mashabiki jamani, si zangu. Wale mashabiki ambao wameonekana kuumizwa na kitendo cha Diamond kumkalia kimya, lakini pia kumpotezea mazima baba yake ambaye inasemekana ni baba yake mzazi, mpaka kufikia hatua ya yeye kulia machozi mitandaoni. Lakini pia mashabiki wamekuwa wakijiuliza, Diamond anapata wapi ujasiri? Ujasiri kutoka wapi mpaka kumpotezea huyo mzee namna hivyo? Hata kama hajamlea, kwa nini asiwe tu hata na kihuruma? So mara tu baada ya mashabiki kujiuliza maswali yote kuhusiana na hili bana Diamond Platnumz kwamba kwa nini anafanya hayo, ikamuibua mwanaharakati wa mitandao bidada Mange Kimambi, japokuwa tuko busy sana na Tanzania yetu, si ndio? Bana aliweza kutoboa siri sababu kubwa kabisa Diamond Platnumz kumpotezea baba yake, na sitakuwa mwingi wa maneno sana, nitakusogezea kile ambacho moja kwa moja kiliweza kuandikwa kupitia Mange Kimambi hapo katika hili la Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi Mzee Abdul, mpaka kupelekea kudondosha machozi ya uchungu. Ameandika hivi: kilicho Mzee Abdul hakitapotea bure. Ukweli ni kwamba Diamond anafanya makosa makubwa sana kumsikiliza mama yake kuliko baba yake. Mama yake analeta ugomvi na kumfanya mwanaye aingilie ugomvi wao. Yeye angemsaidia tu baba yake. Anawasaidia watu wengine ambao sio ndugu zake, lakini baba yake mzazi anamwacha akiteseka kwa maisha alionayo Diamond. Sio kumwacha baba yake ateseke hivyo kwa kumsikiliza tu mama yake. Hapo mbaya ni mama yake. Hapo mbaya ni mama yake. Mnakumbuka aliwahi kusema kuwa huyu Mzee Abdul sio baba yake mzazi Diamond Platnumz? Alisema Mzee Nyange ndo baba yake Diamond. Kwa hiyo Diamond anamsikiliza sana mama yake. That ways anampotezea mazima baba yake, lakini kumbuke tu kwamba machozi ya baba ni laana kubwa kwake. Asidanganywe na hivyo vipesa. Mungu atampiga laana mpaka hatoamini. Malipo ni hapa hapa duniani. Anamaliza kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo kufuatia hili la baba yake Diamond Platnumz ambaye anasemekana kwamba ni baba yake mzazi Mzee Abdul kudondosha machozi hadharani kupitia social media, kisa tu Diamond kutokumsaidia, akikwambia na miaka miwili waenda watatu huu hawajaonana wala kuzungumza.
Nini maoni yako katika hili, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kukutazama kupitia Bio Media? Unadhani kile ambacho anafanya Diamond Platnumz ni jambo jema, kutokumsaidia baba yake mzazi kisa tu hakumhudumia wakati pengine akiwa mdogo? Unaweza kuandika maoni yako haya. Lakini pia tunapata funzo gani kwa wazazi wetu ambao wanatelekeza watoto bila kujua hapo baadaye anakuwa nani, na hatimaye tunaanza kutia huruma mitandaoni? Unaandika moja kwa moja na mitaza kupitia next video kwa uzuri kabisa. Bye bye, uwe na wakati mwema.